Septemba 1 ya mwaka 2020, miaka 56 ya kuzaliwa kwa JWTZ. Katika kuadhimisha miaka 56 ya kuanzishwa kwa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, shule ya mafunzo ya awali ya kijeshi RTS Kihangaiko imeadhimisha siku hiyo kwa kufanya usafi katika zahanati na kituo kikuu cha mabasi Msata, ikiwa ni sehemu ya kudumisha mahusiano na jamii. Katika kuhitimisha maadhimisho hayo, kaimu mkuu wa shule hiyo Kanali Sijaona Miala amewataka maafisa na askari kutunza afya zao kwa kufanya mazoezi ili kujiweka tayari kutekeleza majukumu mbalimbali yanayotolewa na makao makuu ya jeshi na taifa kwa ujumla.
Mazoezi, michezo, kama tulivyoona Junior yuko kozi mita 100 ameshindwa kuwa kwanza. Officer huku amekuwa kwanza. Kwa unaona ile individual set, unaofanya mazoezi binafsi yanakusaidia kweli. Kwa ni vyema mkafanya utaratibu, mkapanga utaratibu wa kila mmoja anafanya mazoezi. Tusikubali kabisa jamani, kila inapita siku unapiga na ile table kidogo, unaoga, unaenda zako. Unatembea tembea, unakimbia. Inasaidia sana kwenye afya, inasaidia kweli. Watu wengi sasa ukienda kwa wanauma si moyo, si figo, kitu gani, mambo mengi. Lakini tufuatia ni mazoezi tu. Unakula chakula, unafanya nini, figo inashindwa kuchangamka. Lakini ukifanya mazoezi, damu inatembea, hata kula ambapo wewe tembea inafika. Kwa hiyo tufanye mazoezi.
Aidha, katika maadhimisho hayo maafisa na askari wameshiriki michezo mbalimbali ikiwemo kukimbia mbio fupi pamoja na ile ya kufukuza kuku. Hata hivyo, katika jiji la Dar es Salaam, kikosi cha 831 JKT Mgulani kimeadhimisha siku hiyo kwa kufanya usafi katika hospitali ya mkoa wa Temeke. Akizungumzia siku hiyo, msaidizi wa kamanda wa kikosi cha 831 Mgulani, Meja Eri Mwakalebe, amesema kwa kufanya hivyo ni ishara ya kumbukizi ya kuzaliwa kwa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania.
Asante. Ujio wetu hapa kama ulivyoanza kusema kwamba leo ni tarehe 1 mwezi wa 9, tunakumbuka kuzaliwa kwa Jeshi la Wananchi wa Tanzania ambalo lilizaliwa tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 1964. Kwa hiyo tumekuwa tukikumbuka hii siku kwa kufanya shughuli mbalimbali za kijamii, na tumechagua taasisi hii kwa sababu tunaona ni sehemu ambayo ina uhitaji. Kwa hiyo tukaona tuje hapa tufanye kazi zile ambazo tunaziweza na kudumisha mahusiano na wananchi, kwa sababu jeshi ni la wananchi na sisi tumekuja kwa wananchi ili kudumisha mahusiano yetu na wao.
Pia baadhi ya askari wameshiriki vyema kufanya usafi katika stendi ya mabasi ya Kawe pamoja na maeneo mengine, ikiwa ni ishara ya kuonyesha moyo wa dhati wa kulitumikia taifa na Watanzania kwa ujumla. Hii ni Medani TV, endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Ule wa Facebook tunapatikana kama Medani TV, Instagram pamoja na Twitter ukurasa wa Medani TV na ule ukurasa wa Medani TV News Update, ili kupata taarifa ambazo tunazidi kuzikusanya katika maeneo mbalimbali.